Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Baada ya kumbukizi ya kuonesha tarehe na mwezi kama wa leo kwamba Champezi number 1 Hassan Mwakinyo alipanda ulingoni pale nchini Uingereza dhidi ya bondia Sam Eggington, pambano ambalo Hassan Mwakinyo alionyesha uwezo hali ya juu na kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye raundi ya pili tu kwa kumpiga technical knockout Sam Eggington na kutengeneza heshima kubwa katika Afrika na taifa la Tanzania, na ndio ambako pambano ambalo linasemwa kwamba lilikuwa na mafanikio makubwa kwa Hassan Mwakinyo. Sasa baada ya kumbukizi hiyo, watu wakawa wameweza kutoa ushauri na pongezi mbalimbali baada ya kuonekana kwamba Hassan Mwakinyo aliweza kufanya vizuri miaka ya nyuma na ni mapambano ambayo aliweza kumweka kwenye rank nzuri na kupata matokeo makubwa ambayo alimpeleka mpaka kuonekana bondia bora kwenye viwango vya dunia. Kwa sasa kuna mdau mmoja ameweza kuandika ujumbe mzito ambao unaonyesha ana makasiriko na masikitiko makubwa kwa management ya Hassan Mwakinyo kwa kusema kwamba bondia mzuri kama Hassan Mwakinyo iweje leo hii wanamwacha asipande ulingoni na ashuke viwango vya kidunia, wakati ni bondia ambaye tayari aliweza kukata mkia kuweza kusogea mbele na kuonekana ni bondia ambaye yuko viwango vya juu. Kwa hiyo kwenye ujumbe wake huo ameitaka management ambayo inamsimamia Hassan Mwakinyo iweze kujiuliza na ikiwezekana iweze kufanya jambo kwa Hassan Mwakinyo ili aweze kurudi kwenye rank na akafanya vizuri. Mdau ameweza kuandika rekodi pia za pambano la Sam Eggington dhidi ya Hassan Mwakinyo na kutoa tathmini ya mchezo namna ambavyo ulivyokwenda, huku akiweza kumsifia sana Hassan Mwakinyo baada ya kuonesha kiwango kikubwa kwenye hilo pambano, lakini pia akawa ameandika rekodi ambazo ziliweza kumpa mafanikio makubwa Hassan Mwakinyo mwaka 2018. Baada ya hapo akaona haitoshi, akawa ameweza kuandika namna ambavyo pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Sam Eggington lilivyokuwa na mafanikio pande zote mbili. Ameangalia pande ya Hassan Mwakinyo, lakini pia ameweza kuiangalia pande ya Sam Eggington. Kwenye Hassan Mwakinyo amesikitishwa baada ya kuonekana Hassan Mwakinyo ameporomoka kwa kiwango kikubwa, lakini pia akawa ameweza kuandika mafanikio ambayo mpaka leo hii ameweza kuyashikilia Sam Eggington licha ya kupoteza dhidi ya Hassan Mwakinyo. Nikianza kusoma kile ambacho amekiandika mdau kupitia kurasa wa Instagram, na huyu mdau ameweza kutoka kijiwe cha Ndondi, amesema kwamba hili pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Sam Eggington lilikuwa na mafanikio makubwa sana, na hili ni anguko kubwa kwa Hassan Mwakinyo mpaka hivi sasa. Naendelea kumnukuu akasema, baada ya kumchapa Sam Eggington pale England, Mwakinyo alienda hadi kufikia nafasi ya 14 kidunia akiwa na nyota 4. Leo hii Hassan Mwakinyo yuko nafasi ya 106 akiwa na nyota 2 pekee, wakati Sam Eggington yuko nafasi ya 18 akiwa na nyota 3.5. Naona kuna namna management Hassan Mwakinyo inapaswa kujitafakari. Kushuka kwenye rank, bondia yoyote anaweza kushuka, lakini kushindwa kupanda baada ya kushuka ni udhaifu. Eggington aliporomoka sana wakati amecheza na Hassan Mwakinyo, lakini amerudi very comfortable, yuko kwenye top 20 sasa. Akatolea mfano akasema, Tony Rashid alionekana amepoteza kila kitu baada ya kupigwa na Bongani Maharangu, lakini akafanya jitihada na leo hii yupo kwenye rank za kucheza ubingwa wa WBC. Huu ndio ukubwa na ubora wa management ya bondia. Ukishindwa kumrudisha kwenye ramani bondia wako, mashaka yanaweza kuwa dhidi yako. Mwisho wa kumnukuu. Mdau aliweza kuandika ujumbe huu kuelekea kwa Hassan Mwakinyo, lakini pia kuelekea kwa management ya Hassan Mwakinyo baada ya kuonekana Hassan Mwakinyo ameweza kuporomoka sana kwenye viwango vya dunia mpaka hivi sasa. Kama ambavyo amekueleza, rekodi zinaonyesha wakati amepanda ulingoni mwaka 2018 alikuwa ni bondia ambaye ana nyota 4, lakini mpaka hivi sasa bondia Hassan Mwakinyo amebakia na nyota 2 pekee. Lakini pia bondia Hassan Mwakinyo wakati ule aliweza kuwa ni bondia ambaye anashika nafasi ya 14 kidunia na kuonesha wazi kwamba ni bondia mwenye ubora kidunia, na ni pambano ambalo lilimpa mafanikio makubwa ya kufika mpaka hadhi ya kuwa bondia mwenye nyota 4 kwenye super welter. Kwa hiyo mdau akawa ameweza kuandika ujumbe kama huu ili uweze kufikia uongozi wa Hassan Mwakinyo, uone namna ya kuweza kumrudisha kwenye rank Hassan Mwakinyo. Kwenye ujumbe ambao ameweza kuandika mdau kuhusiana na Hassan Mwakinyo, Kopa Dula naye akawa ameweza kuja kutoa ushauri kwa kile ambacho amekiandika.
Akasema unachonifurahisha ni kwamba umekubali kwamba kumbe haijalishi umeshuka chini kiasi gani, anytime unaweza kurudi kwenye standard yako. Mimi kama mpenzi wa ngumi na mzoefu na uzoefu wangu kwa kufuatilia ngumi, Mwakinyo akipigana pambano linalofuata naamini litakuwa la mkanda na litaweza kumrudisha kwenye rank nzuri tu, na akimaliza hilo pambano kama atashinda basi atapanda rank, hata nyota pia atapanda. Ila ushauri wako umekuwa mzuri sana na uko sahihi kabisa kwa kile ambacho umekieleza. Akamweza kuongeza comment kwenye kile ambacho mdau aliweza kuandika waraka mrefu kwenda kwenye management ya Hassan Mwakinyo.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.